Kitu kilichochochea kwa nini kwenda kusoma baada ya kuteuliwa kusimamia kazi za nje ya nchi. Nilipofika nchini Malawi, nimefanya kazi kama miaka mitatu minne, nikagundua kunatakiwa kusoma, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu tunaye, kila kitu, wazee wametulea, lakini tunatakiwa tupate upeo. Kwa nimshukuru sasa ameshapumzika askofu wetu mkuu wa kwanza wa kanisa letu, mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola. Siku moja aliniita akaniambia, tafuta ukasome mahali penye elimu sahihi. Kwa mara ya kwanza alipo, kwa mara ya mwisho nafikiri ndio mkutano wake wa mwisho alipofanyia pale Mwembetogwa. Kesho yake ndio nilikuwa naanza masomo yangu ya bachelor kule KCC Moshi. Alikuwa faraja, alikuwa anatia moyo akieleza kwamba yeye kiuhalisia alichokuwa hakutaka nikae Tanzania, alikuwa anasema uondoke ukawe mashinani hata kaburi ufie huko huko. Nikamwambia hilo sijapewa na Mungu la kufia huko huko, lakini ninaenda, lakini nitarudi. Kwa hiyo nimekuwa na wazee wa kanisa wa nyakati mbalimbali mpaka baraza la wazee ambalo ndio tunamaliza nao.